Je voudrais, à ce moment précis, tout en remerciant le peuple malien de son accompagnement au long de ces longues années, de la chaleur de son affection, vous dire ma décision de quitter mes fonctions, toutes mes fonctions à partir de ce
Nchini Mali, wanajeshi waliongoza mapinduzi ya kijeshi dhidi ya rais wa taifa hilo Ibrahim Boubacar Keita aliyejiuzulu mapema hii leo, wametangaza kwamba wataiongoza serikali ya mpito na kuandaa uchaguzi mpya. Wanajeshi hao walianzisha uasi mapema jana katika mji wa Kati na baadaye kuelekea mji mkuu wa Bamako umbali wa kilomita 15. Kanali Meja Ismail Wagu, ambaye hadi sasa ni mkuu wa utumishi wa jeshi la Mali, ametangaza kupitia kituo cha televisheni cha taifa kuundwa kwa kamati ya kitaifa ya uokozi wa wananchi, yani CNSP, inayoongoza taifa hilo la Afrika Magharibi linalokabiliwa na hali tete hadi pale tarehe mpya ya uchaguzi itakapotangazwa. Amesema mapinduzi ya kijeshi yaliyokuwa ni ya lazima kwa kuwa serikali ya Keita ilitumbukiza Mali kwenye machafuko na kukosekana kwa usalama. Tamko hilo limekuja masaa machache baada ya Keita kutangaza kujiuzulu katika hotuba ya moja kwa moja iliyorushwa na televisheni. Baada ya mapinduzi hayo yakishuhudia wanajeshi wakiwakamata Keita na waziri mkuu wake Boubacar Cisse. Taarifa ya kujiuzulu Keita ilipokelewa kwa shangwe na waandamanaji wanaoipinga serikali katika mji mkuu Bamako, lakini ikipokelewa kwa tahadhari na Ufaransa ambayo Mali iliwahi kuwa koloni lake pamoja na washirika wengine na mataifa ya kigeni. Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linakutana baadaye leo kujadili hali inavyoendelea nchini Mali, ambapo Umoja wa Mataifa una wanajeshi wapatao 15,600 wanaolinda amani. Keita alichaguliwa kidemokrasia mwaka 2013 kwa ushindi wa kishindo na kuchaguliwa tena miaka mitano baadaye, bado alikuwa na miaka mitatu ya kuhitimisha awamu yake. Hata hivyo, maarufu wake umeshuka na waandamanaji walianza kuingia mitaani wakimshinikiza kuondolewa kwake mwezi Juni. Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS iliwahi kupeleka wasuluhishi kujaribisha makubaliano ya serikali ya kitaifa, ingawa mazungumzo hayo yalishindikana miezi michache iliyopita baada ya kudhihirika kwamba waandamanaji wasingekubali chochote zaidi ya Keita kujiuzulu. Kwenye tangazo lake la kujiuzulu, Keita alisema kwamba asingependelea kuona damu inamwagika na hivyo ameamua kuachia ngazi. Aidha, alitangaza kuivunja serikali yake na bunge la kitaifa. Anguko la kisiasa la Keita linashabihiana kwa karibu na lile la mtangulizi wake Amadou Toumani Touré aliondolewa kwa nguvu kwenye wadhifa huo mwaka 2012, kipindi ambacho mashambulizi yalifanywa na waasi waliokuwa wanataka kujitenga kabila la Tuareg. Mimi ni Mbaruku Khan kutoka Clouds Digital.